Kabla yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu yote aliyopita, na pia asante kwa yote. Hamna, kwa sababu mpira nadhani kwangu mimi ni kazi. Kwa nadhani baada huku mkataba kuvunjika, wapo waliokuja wengi, lakini pia wao walikuja, tukaongea, kukawa na maelewano, mwisho wa siku nikasaini. Kikosi chao kilikuwa kizuri, tuseme uongo, kilikuwa kizuri, kilikuwa kina watu ambao wanajituma, wanajua nini wafanye. Siwezi nikasema Yanga na wenyewe walikuwa hawajitumi, walikuwa wanajituma, lakini ukiangalia kwenye wakati kuna uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja, unaona kila mtu anafiti kwenye nafasi yake. Ujumbe nilikuwa napata mwingi. Wapo ambao walikuwa wanataka nirudi, wapo ambao walikuwa wamenichukia moja kwa moja. Kwa siwezi nikasema tuseme ni kila mtu anakuwa na ujumbe wake tofauti. Kwa wale wanaojua kwa kazi yangu waliniambia nirudi, lakini wengine wakaona mwisho wa siku mwalimu maneno aliyosema, wakawa wameamini, wakaona mimi wao wanaita msaliti, sijui mtovu wa nidhamu bila kujua kitu. Mimi kwa upande wa uongozi sikuwa na ugomvi nao. Viongozi nilikuwa naelewana nao vizuri tu. Sijawahi kutumia hata siku moja, kwa sababu sikuwa na nia mbaya. Ilikuwa sio nzuri kwangu, japo lakini yeye ndo mwalimu, yeye ndo alikuwa ameshaamua, nilikuwa sina jinsi. Lakini kwangu haikuwa nzuri, na mimi sikutaka tufikie kule. Lakini nilizika na maamuzi yake, ikabidi nitulie.
Kwa unavyomfahamu Zahera, ulivyofanya kazi naye kipindi hiko, yaani ni kocha namna gani?
Ni kocha mzuri, sio mbaya, ni kocha mzuri. Issue ilikuwa ni kwamba nadhani ilikuwa mida ya saa 6 usiku. Nikaona yani issue kwamba niliamua mimi niondoke saa 5. Baadaye mlinzi aliniambia rudi kaongea na mwalimu. Niliongea na mwalimu, ilikuwa saa 6:30. Kwa mimi na mwalimu tukaweka makubaliano. Nikarudi kulala saa 6:30 hii. Mwisho wa siku sasa nakuja kushangaa ananiambia kwamba nimeondoka, sijui aliongea na mimi kabla ya chakula, baadaye nikaamua kuondoka saa 8 usiku. Sijui meneja yangu anajua hicho kitu kilikuwa ni uongo. Nilisaini Simba kutokana na maelewano ya kimaslahi zaidi. Kutokana na timu zingine za ilikuwepo ipo Zambia.
Let's go.
Kwa Zesco ilikuwa sio sana, mara nyingi ilikuja Bilkoni na wao walianza toka mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa nadhani baadaye kwenye maslahi kidogo tukawa tumepishana kidogo. Kwa hiyo Simba walikuja tukaongea nao tukaelewana kwenye maslahi. Hapana, hajanishawishi. Angekuwa ananishawishi angenishawishi wakati naingia Yanga. Sababu wakati naingia Yanga Simba pia alikuwa ananitaka. Kwa hiyo anaangalia mimi kazi yangu mimi. Kwa mimi ndo ninayeamua. Kwa hiyo hajawahi kunishawishi hata siku moja. Nimeishi vizuri na watu. Kuanzia uongozi mpaka wachezaji wenzangu, pia mashabiki, siwezi kusema sijaishi nao vizuri, nimeishi nao vizuri. Kwa hiyo yote nawakumbuka.
Unazungumziaje ushindani wa namba sasa msimu ujao ukianza ligi kuu Tanzania bara? Kuna Aishi Manula, kuna Beno Kakolanya, kuna Deogratias Munishi.
Siku zote mimi huwa najiamini mimi kama mimi. Kwa ninapofanya mazoezi, ninapomaliza mwalimu ndo anaangalia nani amchezeshe au nani atacheza wakati huu, nani atacheza wakati huu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni kawaida tu. Kwa kwangu nitapambana hadi mwisho.
Na kipindi ambacho ulikuwepo nyumbani, nafikiri kabisa ulikuwepo unamwangalia mfumo wa kocha Patrick Aussems. Unamwonaje kocha Patrick Aussems?
Sio mbaya, ni kocha mzuri. Anajua kuna wakati akitingwa anajua jinsi ya kutafuta matokeo. Kwa mwenyewe unaona huyu mwalimu kuna kitu anakitafuta. Ukiona hata mechi za mwisho kuna wakati watu wanacheza, wengine hawachezi. Lakini kutokana na yeye mwenyewe kawaamini wachezaji. Kwa hiyo mchezaji naye aliyeaminiwa naye anaonyesha. Kwangu mimi namba zangu kwanza sio na mtu kwanza kunitafuta sio kirahisi, kwa sababu mimi maisha yangu muda wote kama hivi. Yaani ukinikuta kwanza nje ni bahati mbaya sana. Muda wote nimekaa ndani naangalia movie. Na pia mfano ikiwa namba ngeni kupokea sana kwangu ni ngumu. Kwa sisi hivyo vishawishi vipo. Lakini mwisho wa siku inabidi uangalie kazi yako. Unaweza kupoteza muda kwa sababu yao watu. Lakini wapo tu. Lakini nafikiri kikubwa ni akili yako mwenyewe. Naamua vipi. Role model wangu kwa upande wa nje ni Iker Casillas. Alikuwa Real Madrid na saizi yuko FC Porto. Huyo ndo role model wangu. Japokuwa mara nyingi nikiwa naangalia mechi huwa naangalia kila kipa anachokifanya. Kila kipa kwenye timu huwa naangalia anachokifanya. Kwa sababu sio kila kipa utapewa kitu ambacho mwenzio anacho. Huwa naangalia huwa anafanya hivi, anafanya vizuri, kosa lake nini. Kwa hapa Tanzania role model wangu ni Juma Kaseja, nilikuwa namfuatilia toka nikiwa mdogo. Kwa bado na hata nikiwa nacheza bado huwa namwangalia. Hata japokuwa tunacheza naye ligi moja lakini bado huwa Naangalia mchezaji. Sio mbaya, timu ni nzuri. Nadhani kutoshiriki kwa muda mrefu kunachangia, lakini pia nadhani sio wanaingia kucheza kwamba hawataki ushindi, wanataka ushindi, lakini mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kusare. Lakini mechi ya kwanza imetokea bahati mbaya. Nafikiri mechi ijayo wajipange, tuna uwezo wa kushinda, sababu pia wale wanatumia miguu miwili kama sisi. Pambana mpaka mwisho, tunaweza tukashinda.
Na msimu ujao umejiandaaje? Nazungumzia unawaambia nini Watanzania pamoja na wanachama na mashabiki wa Simba?
Msimu ujao nimejiandaa vizuri. Kwanza nashukuru wengi walionipokea baada ya kusaini wamenipokea, kwa na nawaahidi kitakachotokea ni kufanya kazi.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.